Hello viewers, mambo vipi? Mko poa jamani? Nawapenda. Mmeamkaje? Mko salama eh? Leo ni Jumamosi, ni siku pekee ambayo tunakuwa nyumbani, ndo weekend hiyo ambayo ndo nafasi pekee ambayo unaweza ukawa unafanya mambo yako ya hapa na pale mawili matatu ya nyumbani, maana Jumatatu mpaka Ijumaa unakuwa busy makazini na nini. So for today, leo nafanya kazi ya kuweka mbolea samadi ambayo imeoza vizuri sana. Nafanya kazi ya kuweka samadi kwenye mimea yangu kama hivi. Hili parachichi unaona nimejaza mbolea, migomba ndo hii unaona nimejaza mbolea, na mbolea ni nyeusi sana, yani imeoza, yani mbolea imeoza, imeoza haswa, ndo naiweka kwenye migomba, naweka kwenye maparachichi. Tofa, niongezee mfuko mmoja hapa, pana migomba mingi, mbolea ni chache. Niletee kwanza hapa. Unaona eh? Kwa hiyo hapa nina mkono wa tembo, nina katuli, wengine wanaita kaduli, nina mzuzu, nina mshale. Unajua mshale na mzuzu vina tofauti, tofauti yake ni ndogo sana. Ukiziona ndo utajua tofauti yake, lakini usipoziona utaona tu kama ni zile zile. Unaona nina machungwa, kwa hiyo yote nawekea mbolea, yote yote nawekea mbolea. Si unaona hii mbolea nyeusi kabisa. Minazi bila kuisahau kama hivi, unaona naiwekea mbolea ili Jumamosi ikipita basi ipite ikiwa mukide. Unaona hii kaduli, hii sio kaduli, hii ni kaporota. Wangoni tunaita kaporota, vile vifupi vya njano vitamu ndio hivi hapa. Kwa hiyo kazi yangu ya leo ni kuweka mbolea kwenye mimea. Mvua kidogo imepumzika siku mbili tatu hizi, imetuachia nafasi ya kufanya nini? Imetuachia nafasi ya kung'olea mipunga na kupandikiza mipunga. For that tunamshukuru Mungu. Lakini hapa tunaendelea kufanyaje? Tunaendelea kuwekaweka mbolea. Sana sabati nyeusi kabisa, yani nyeusi kabisa. Umeshajaza? Aya, ilete nikuonyeshe mgomba pale. Unaona kama hivi. Natoa kuku nje, wamenifanyia vurugu vibaya mno, wamechimbua chimbua migomba yangu. Sasa nimewafungia tena ndani. Naweka mbolea yangu vizuri, mapilipili yangu kama kawaida. Sirudi nyuma. Hizi pilipili za ungonini hizi. Unaona ule pale, huu hapa. Baada ya huo weka katikati hapo, pana migomba mingi sana, panahitaji mbolea ya kutosha. Katikati hapo. Hakikisha isitoke nje hiyo mbolea. Uingize katikati ya migomba, katikati ya migomba. Usikubali mwagike huku nje. Ishindilie sasa na huo mfuko. Fanya unaisukumia ndani na huo mfuko. Ehe. Haya, sasa itabidi uisogeze ndani sasa. Hapo sasa ikija mvua utapenda, yani utapenda kakaangu. Utapenda mwanangu. Wewe ni kakaangu mwanangu? Ha?
Mwana.
Hapo umesema vizuri. Ungesema kakaako, he. Ningekurusha TikTok moja hiyo matata. Ungekumbuka njia ya Songea. Huyu ni mwanangu kutoka Songea, amekuja kunipiga piga tafu kidogo. Unajua tena mimi mama miguu. Kwa hiyo mama miguu kuna kazi ambazo siziwezi. Nahitaji company. Kwa hiyo amejitolea kuja kunisaidia. So tunasaidiana. Tunasaidiana. Haya, leta nyingine ujaze hapa ya maana. Jaza hapa. Hapa inabidi papate mbolea ya nguvu kwa sababu hii migomba unavyoweka hii mbolea mkungu utakaotoka hapa, mwenyewe utashangaa. Chota mbolea, chota mbolea. Chota ile kule, chota ile kule, imeoza sana hiyo. Yaani hiki kifusi chote hiki kilijaa mbolea. Na hii mbolea yani tumeizoa yote, tumejaza kwenye migomba, kwenye machungwa, kwenye kila aina ya mmea, kwenye maparachichi. Hapa nina parachichi langu, hili ndo mtoto wangu wa kwanza. Nategemea lizae siku mbili tatu zijazo. Mungu ni mwema. I believe so, litazaa. Limau kule lishaanza kuzaa, lakini ile parachichi bado litakaribia tu kuzaa. Mapapai yanazaa kama hayana akili nzuri. Yaani mimi nafurahi, namshukuru Mungu. Unajua nilipokuwa mdogo bibi yangu alikuwa ananifunga, akifunga kitenge chake kiunoni hivi. Vile vitenge tunafungaga wamama hapa kiunoni, unaendelea na kazi zako. Anachukua kona ya nguo yake hapa, anafunga mara mbili kiunoni hapa ili isifunguke. Alafu anachukua kona ile ya kanga yake ya kitenge chake kile ya chini ile, anachukua afu anafunga kwenye gauni langu. Vile nilikuwa mdogo, jaza mbolea haraka haraka, muda unaenda, najua kali.
Vile mdogo mdogo, maana nilikuwa situlii. Nisisikie watu kuwa na mpira rede. Ay, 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 hapa hapa kaliki. Kwa hiyo ananifunga ili nisiende kucheza rede. Kwa hiyo kila anakoenda na mimi nyuma. Kila anakoenda na mimi nyuma. Wajina wangu huyo ndio nilichukua jina lake. Ha, kila anakoenda na mimi nyuma. Akilogwa tu kanitoa kwenye kanga yake kwenye ile kona ile, nimekimbia mbio kwenye rede au kwenye mterembuko. Mterembuko mnaujua mterembuko? We Tofa unaujua mterembuko? Kuna vile vichuguu vinakuaga kule mtoni kule. Mnatia maji afu mnakalisha matako hapo, mnaserereka mpaka kule chini kule, ukirudi nyumbani matakoni huku nguo yote imeisha chaka chaka. Basi nikirudi jioni ni kufinywa huku matakoni na kuambia nafinywa mpaka nashindwa kutembea na bibi yangu. Kisa narudi na nguo zimechanika huku matakoni. Nilikuwa kwenye mterembuko. Unaitwa mterembuko. Wengi watoto wa siku hizi wanaita mtelezo. Basi nataka nikwambie, hey, bibi yangu alikuwa ananifundisha kazi, mara kupanda machaichai, mara kupanda sijui mboga za maboga. Akitaka kupanda mboga za maboga ananifunga kwenye kanga, twende, twende shamba, twende shamba, twende shamba. Nalia huku njiani, lakini ananivuta tu, twende shamba, twende shamba. Wewe huwezi ukachukua jina langu afu nisumbue, wewe unapenda kucheza kuliko kufanya kazi. Ananipeleka huko, ananishikisha mbegu za maboga, haya panda hapa. Anapiga hatua, panda hapa. Yaani mpaka nikitoka hapo shambani niko hoi, hata raha kucheza rede yenyewe sina. Leo namkumbuka, namkumbuka alafu namshukuru. Hey, basi leo nina yani kila alichokuwa nalima bibi na mimi ndo nalima. Kila alichokuwa nalima bibi na mimi nalima. Ha. Wewe usifanye mchezo wewe. Hey, kulima kuzuri kunapunguza bajeti nakwambia. Yaani matumizi ya pesa yana save mno. Yaani hata usipokuwa na hela ndani unakula tu hapo nyumbani. Vyakula vinakuwepo. So me I'm still encouraging you. Nilikuwa nasikiliza jana, nilikuwa namsikiliza jamaa mmoja ananiambia parachichi. Yaani parachichi linatafutwa kweli kweli. Yaani sasa hivi tunavyoongea nchini hapa parachichi hakuna. Lakini Kenya wapi wapi wanategemea parachichi kutoka hapa Tanzania ili liende nchi za nje. Lakini sasa hakuna. Amenihamasisha sana. Yaani amenihamasisha sana. Namuomba Mungu tu anipe nguvu. Anipe tu nguvu kidogo. Nipate tu vijisenti kidogo. Yaani vijisenti kidogo. Nikapande maparachichi at least eka 10 20 hivi. Ah, God, open the doors for me now. Ah, God, when God will you visit me? When? Ah, nataka nipande maparachichi best. Nimepanda hapa nyumbani machache. Anasema hata kama una mparachichi mmoja nyumbani kwako, nakwambia huo mparachichi utakupa hela mpaka utashangaa. Mimi nina maparachichi hapa zaidi ya 10. Zaidi ya 10. Kwa mamangu kule nimempandia maparachichi 10. Kwenye ujenzi wangu huko huko nyumbani ambako nimeujenga huko nako nimepanda maparachichi 10. Sasa najua Mungu akitusaidia baada ya miaka 3 huko, mamangu naye atakuwa anajipatia patia vihela. So na wewe panda hapo nyumbani. Parachichi ni hela. Nawapendaga sana. Tofa wasalimie wadau. Wasalimie wadau. Si wako wewe wasalimie. Ha, kusalimia wanasalimiaje? Sema habari zenu.
Habari zenu, tunawapenda,
Tunawapenda. Tupo kwenye kilimo.
tupo kwenye kilimo,
Karibu tule ndizi.
karibu tule ndizi.
Niko na jembe langu hapa. Jamani nawapenda sana. Ilikuwa ni chai ya asubuhi tu. Na pilipili zangu ndo kama hivi kama mnavyoziona. Hizi ndo pilipili zangu hizi. Hizi pilipili zilitoka Unyakyusa hizi. Zile nyingine zilitoka Ungonini. Yaani tunachukuaga tu mbegu kwetu afu tunakuja tunapanda. Mambo ndo kama haya. Du. Mungu atusaidie. Peleka baba mbolea hiyo, peleka. Nyakua. Tunamwaga kwanza hapa eh. Mwaga hapo katikati hapo. Katikati. Good. Good. Ehe, hiyo imekaa vizuri. Sogeza kidogo kwenye kamgomba kadogo nako kapate mbolea hapo. Sogeza hiyo hiyo. Mbona tu, shika tu mfuko huo, shikia huo mfuko afu ivute na mfuko. Unafikiri mpaka uchukue spedi? Ndio hivyo jamani. Tunawapenda sana na leo hapa namsubiri fundi anakuja kufanya anakuja kufanya system ya maji hapa ya kisimani. Alafu sisi tunachimba hapa shimo, a well, a small well tunachimba hapa ili kwamba maji yakiwa yanafunguliwa kule kupunguzwa machafu ili yaingie masafi kutoka kwenye huu mfereji huu. Unauona huu mfereji hapa ndo kuna outlet. Tunapopunguza maji kwenye samaki yakisha chafuka chafuka, tunapunguza machafu tunaingiza mapya kule. Kwa hiyo ndo fundi wanakuja kufanya utaratibu wao hapa leo. So leo ni siku ya kazi. Kula baadaye.
Tukishamaliza kufanya kazi, basi tutakuwa tunakula, tunakunywa soda, tunapumzika. Najua ni kali kidogo. Jua ni kali. Ice cream tayari nishapeleka shuleni leo, form 4 na form 2 wanakuwa madarasani. So nishapeleka shuleni, nyingine zitapelekwa baadaye mtaani. Wala siwezi kuacha kutengeneza ice cream maana sina hata kuku saizi. So hela, hela, mahela, mahela. Mimi nawapenda sana jamani. Mchana mwema. Karibu kwetu. Nina mgeni mmoja wa Kadala Team, nina mgeni. Karibu mgeni. Mtamuona. Na we karibia, uje uchukue mbegu ya ndizi. Uje uchukue mbegu ya ndizi. Uje uchukue mbegu ya nazi. Panda hata nazi mbili tu nyumbani kwako hapo. Hivyo yani. Chao. Nawapenda. Jaza mbolea mwanangu.